Unajua mimi vizuri?
Baba, hebu niache basi, unaniumiza.
Nisikize, unachukuliaje mimi wewe?
Nisamehe Ruta.
Au nikuchinje?
Baba, kisu hicho kisu.
Nikulomee au nikuchane chane au nikutoboe toboe au nikukate viungo viko kwenye begi wewe? Hivi unajua maana ya mapenzi wewe?
Nisamehe baba. Nisamehe, narudi nyumbani.
Hivi unajua maana ya damu wewe? Asha. Hivi unajua mapenzi ni hisia? Au nikukate koromeo? Au nikuchimbe mimi?
Nisamehe babangu, nisamehe.
Asha, hivi unajua amekuvumilia sana? Au nikuchorechore kwa alama? Hivi anayekuona ni mzuri kwake, akuona una alama. Unaahidi nini?
Narudi nyumbani.
Unaahidi kitu gani mimi?
Narudi mimi babangu, narudi.
Au nikuchimbe?
Hapana, narudi. Oh. Narudi mume wangu, nitarudi nyumbani. Naomba nisamehe, nisamehe.
Una hichi kisu kina hukumu nyingi sana, lakini aliyetengeneza hichi kisu alitengeneza kata vitunguu na kukata nyama, lakini leo hii kilikuja kupoteza uhai wako. Nafanya hivi kukusamehe leo kwa sababu nakupenda. Hivi unachukuliaje mimi wewe?
Nisamehe babangu, nisamehe. Shika mtoto wako.
Kitoto changu kizuri hichi.
Mimi natoka. Ila nitachelewa kurudi.
Asha, mtoto atakiwa anyonye maziwa mama. Sasa mbona anaiachia mtoto kama huyu?
Ila Ruta, mimi naomba unielewe. Nishakwambia nitaenda nitarudi. Afu pia uji wake uko ndani. Maziwa yenyewe nishakamua yako kwenye chupa. Tatizo nini?
Lakini Asha, mtoto analia, anajua vitu vingi sana. Huyu ni mtoto mdogo.
Alafu pia Ruta, mimi kuzaa na wewe ujue ni bahati. Sikutaka kabisa kuzaa na wewe. Yaani sijui uliniloga mwanamume, bora hiyo mimba ningeitoa kuliko kuja kuishi maisha kama haya. Maisha gani ninayoishi mimi?
Asha, hebu niambie umekosa nini kwangu?
Sio kawe kabisa, naishi maisha magumu kwa ajili yako wewe na huyo paka yako. Nishakwambia natoka. Na ole wako nipigie simu unisumbue, maana nitakuwa nakulala zangu.
Lakini Asha, huyu sio paka, huyu ni kiumbe. Umemzaa kwenye tumbo lako, alikaa miezi 9. Lakini Asha, mke wangu, nakupenda sana, lakini ukienda usichelewe kurudi.
Naona unielewe, nishakwambia naondoka.
Niambie, nimekuja.
Kwanza mkeo uko wapi?
Mimi sijui alikwenda, lakini na mtoto ndio nimeachia.
Hujui alikoenda? Hivyo una akili wewe?
Sasa mke wangu mimi nampenda.
Kwa ndo kuachia mtoto ule.
Mimi mke wangu nampenda sana.
Mahaba gani hayo? Kumbe wewe akili huna wewe. Yaani wewe kuachia mtoto ule.
Sasa najua mke wangu ni rafiki yako mkubwa sana, lakini mimi mke wangu nampenda sana, na isitoshe na siwezi kuachana naye.
Kwani?
Siwezi kubeba mizigo ambayo hainihusu, lakini mke wangu iko siku Mungu atambadilisha tu.
Utabaki kuliwa hivyo hivyo wewe mkeo. Maana akili zenyewe huna.
Sasa lakini sasa muda mwingine kama anamkula, kwani anamkula mimi? Lakini mimi mke wangu mimi nampenda.
Hivyo unajiona una akili wewe? Yaani akili huna.
Ningekuwa sina akili, nimepanga chumba hichi hapa nalipa kodi.
Kwa chumba gani?
Kwa maisha gani uliokuwa nayo wewe? Ndio maana mkeo anaenda kutafuta wengine huko. Maana wewe akili huna, maisha yenyewe huna, utabaki kulea mtoto.
Ila shemeji, nikwambie kitu kimoja, hata kwa shetani kuna kujifunza. Shetani huyu anaweza akafundisha maovu, lakini muda mwingine shetani ana faida kubwa sana. Lakini mke wangu ni mtu wa kushawishika.
Ndio na wewe mshawishi ubadilishe.
Nitaamini kwa siku tu mke wangu mimi atabadilika. Lakini shemeji, asante kwa hilo, lakini siwezi kumwacha Asha.
Mungu akujalie. Na tuangalie pia.
Sawa, ngoja nimwahi mtoto ndani.
Haya, bye. Mlee vizuri.
Ya, napambania ndoa yangu kwa sababu ni mtu kashanzalia. Ujue mwanamke anavyoenda leba ni nusu ya uhai. Kwa hiyo thamani yake nilompa iko siku ataitambua tu, kwa sababu yule amenizalia mtoto, alibeba kifo tumboni mwake. Lakini asante kwa kunizibua masikio yangu, lakini bado nampenda sana mke wangu.
Haya, wasalimie kweli.
Lakini siwezi kumwacha mwenzio, nampenda.
Akili si una.
Baby.
Usishike hivi, kwambie kitu Asha,
Kwanza umenifanyaje?
usishike.
Mimi nisikushike wewe kwa sababu gani?
Sasa Asha, mimi sikuelewi.
Kuhusu nini?
Mtoto umeniachia mimi, na matatizo gani?
Kwani nilikuwaga naenda wapi? Nilikuwaga jana nikakwambia natoka naenda kwenye party na nikakwambia sitarudi kabisa, nitarudi leo. Kwa hiyo nimerudi nyumbani kwangu, kuna tatizo?
Nilivyokuoa sikukuoa tubomoe maisha, nilikuoa tutengeneze maisha.
Ungekuwa sasa una maisha mazuri ningetulia. Una maisha mazuri? Maisha gani haya tunaoishi mimi na wewe?
Sasa kwa nini ulipa nafasi mimi nikakupenda?
Na hisi uliniloga.
Mtoto umeniachia mimi, na matatizo gani?
Kwani nilikuwaga naenda wapi? Nilikwambia na rafiki yangu ana party, nimeenda na nikakwambia nitarudi leo. Si nisharudi? Ulitaka nikae huko huko, sio?
Lakini Asha, nikwambie kitu kimoja, mke wangu, nakupenda sana na sio kwa ajili kuharibia maisha. Hata kidogo ninachokipata mimi najitahidi tufanye maisha, lakini wewe unakatisha tamaa. Lakini napenda kukuambia tu, fanya mambo yako yote, lakini kumbuka kurudi nyumbani mapema, kwa sababu mimi bado nakupenda sana mke wangu. Muda mwingine nafikiria nikuache, muda mwingine nafikiria maneno ya marafiki, lakini Asha, nenda kwenye pati, fanya pati zako, lakini kumbuka maisha yenyewe yana pati. Hawa maisha ambayo unafanyia pati, lakini nayo yana pati yake. Pati yake ni mimi ambaye ni mwanaume wa ukweli kwako, kwa kufanya maisha mimi na wewe, sio kudanganyana.
Kwa RUTA ya maisha nani unasema maisha kabisa, umekaa unasema neti ya maisha umeishi kabisa. Mimi huyo anakuambia hivi, mimi kuishi na wewe ilikuwa ni bahati mbaya, na pia nahisi uliniloga mtoto wa watu. Maisha gani kunizesha yenyewe hiyo mbegu yako chafu hiyo? Ni bahati mbaya kuingia kwangu mimi. Upo ila tulia baba, nimetoka zangu kulala, nimechoka. Kwa hiyo sitaki kusumbuka, nataka nikalale. Huyo mwanangu yupo hayupo?
Yupo ndani.
Kwanza mtu mwenyewe sije kuona ukipiga mswaki unanuka jisho, kuoga yenyewe uogi, sijui ukoje ukoje mbwa wewe. Alafu nakuambia maneno yote nimekwambia yale, ila nakuhitaji humu ndani, maana show nilopigwa jana sijalizika nao, kwa hiyo nakuhitaji.
Naona meseji zako nyingi, unaniita, nimekuja sikiza wito.
Nilikuwa sijategemea kama ninaweza kupata nafasi ya kuwa na wewe muda huu, lakini nimekuona nimefurahi sana.
Mwenyewe nimefurahi vile vile.
Umefurahi pia? Sawa. Aisha, naomba nikwambie kitu kimoja. Katika vitu ambavyo nitakiwa uvifahamu sana kwenye maisha yako ni kwamba mimi nakupenda sana. Wewe ni mwanamke ambaye mimi nimekuchagua katika wanawake wote wa hapa mtaani. Aisha, moyo wangu sultani, cha mtu sitamani abadan, lakini uvumilivu huo kwako umenishinda. Nimeamua kukutamani ikiwa wewe ni mke wa mtu, na roho yangu sio roho ya hivyo. Hii ni kudhihirisha kwamba ni kiasi gani nakupenda. Mimi ni mtoto pekee mwanaume katika familia yetu. Baba yangu ana mali nyingi sana, ana uwezo mkubwa sana. Niamini Aisha, mimi ndo mrithi pekee wa zile nyumba na kila kitu. Nitakupa kila unachokihitaji. Tafadhali nakuomba, achana na Ruta, achana naye yule, njoo katika maisha yangu tafadhali. Nakupenda sana Aisha.
Toka hapo kunidanganya.
Aisha, mimi sina sababu hata moja ya kukaa hapa nikaanza kukuongopea. Nakuomba uniamini. Jicho la kutizama usilitie kijiti Aisha. Sisi ni vijana na imani kabisa tuwezi kushindana katika chochote. Nakupenda.
Nakupenda pia. Nakupenda zaidi yako.
Ni kweli? Nimefurahi sana kusikia hivyo. Kwa hiyo Aisha, unaweza ukafanya chochote kudhihirisha upendo wako kwangu?
Mwana, na una aibu hapa njiani.
Okay, sawa. Ila tu nilikuwa naomba basi nipate nafasi nyingine walau jioni ya kuonana na wewe, at least nikupe hata kijizawadi kidogo kipo pale nyumbani.
Nitakuja mimi muda wote, nina muda kwa ajili yako. Hata sasa hivi nitaka.
Wow. Unazidi kunifanya niendelee kukupenda. Basi sawa, naomba nikuache uendelee na shughuli zako, lakini just a kiss tu.
Bwana nenda kidogo.
Naomba.
Bwana sitaki, labda nikukumbatie.
Au nikumbatie? Hata hiyo sawa.
Kweli.
Poa, bye.
Haya. Wewe, hebu amka.
Sasa mbona wewe tunashtuana hivi?
Yaani nimelala muda wote nikajua umeenda kazini, kumbe upo hapa.
Mimi najisikia vibaya, nahitaji kazini, najisikia vibaya.
Uendeje kazini vipi mwanamume tangu lini akaumwa? Kwa sisi tuna nini familia yako?
Nina mimi leo sina hela, sijui tutaishije humu ndani. Yaani sina chochote unaponiona.
Unasemaje?
Mimi sijisikii vizuri bana. Na siwezi kwenda kazini.
Kwa nini?
Mimi naumwa.
Naomba usinichanganye kabisa. Naomba hela. Naomba hela sasa hivi. Kama unataka kwenda kazini naomba hela ya kula.
Na hapa sina hela na sijui tunakula nini leo. Yaani sijui kabisa.
Embu.
Ngoja kwanza.
Embu, embu, Embu.
Sasa mbona fujo jamani?
Afu wewe. Embu.
Sikiza basi kwambie.
Embu nimekwambia.
Sasa mbona
Jamani. Yaani hiyo tatu.
Hizi hela mke wangu, hizi hela kabisa. Hapo unapata kila kitu.
Kwa hiyo vitu sisi tunakula nini? Tunakula nini na
Hapo unapata juisi mbili, mandazi hapa, sijui kalimati za 1000, sijui sambusa tunapata. Inabaki 1000 enda kununua uji wa ulezi pale kwa Maseba unampa mtoto.
Hey, jamani mtoto ndo anywe uji.
Tunafanya maisha. Sasa mtoto mbona anakunywa na meno kutafuna maharage.
Mimi nataka ale ndizi.
Sina hela sasa. Mimi leo sina hela, unavyoona sina hela na najisikia vibaya na siwezi kwenda kazini.
Natoka nje nikirudi nikute ushajiandaa uende kazini. Mwanaume haumwagi.
Choleta hapa mimi ni kuhusu swala la mdogo wako. Huwezi amini mdogo wako mimi ameniachia mtoto siku mbili, kauli asubuhi. Kimuuliza kaenda wapi, ambaye ameenda kudanga. Hivi kitu gani amekosa kwangu mimi?
Ruta, hivyo ni fala eti? Au mshamba? Au mjinga? Hivyo nichukuliaje kwanza mimi? Eh? Kila siku mdogo wako, kila siku mdogo wako, nimechoka bwana. Asha hivi, Asha hivi. Hivi wewe na Asha nani mwanaume? Eh? Hebu nenda kujisimamia basi kama mwanaume, acha kuwa fala wewe. Wewe mbona bwege hivi wewe? Eh? Wewe mshamba mapenzi eh? Wewe zumbukuku. Ah, sio lakini mshamba wewe, zumbukuku tu sijui ni na nini mshamba wewe. Wewe kila siku mdogo wako mdogo wako unanionaje mimi? Eh? Oa, mimi mweupe nje tu babu. Mimi ndani mweusi. Nitakuja nikuonyesha matukio mabaya fala. Acha uboya, unanichukuliaje mimi mshamba?
Mdogo wako nimemoa kwa ndoa. Na isitoshe Asha mimi nampenda sana. Na mimi siko tayari kuona ndoa yangu mimi inaharibika. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa sababu wewe ndio mtu wa kwanza kukuletea barua ya uchumba. Mpaka kafikia hatua tukafunga ndoa. Kwa hiyo makosa yanapotokea ndani ya ndoa inapaswa mimi nije kukuambia kama wewe kaka mtu.
Unashindwa kujisimamia. Eh? Cheki mwili mkubwa au jumba tu ile. Jumba ile eti. Acha ufala babu, ufanya maisha. Msimamie mwanamke wako, uishi vizuri babu. Wewe ndio umeoa, sio kama umeolewa. Halafu tabia yako kila siku ulifuata kunambi, si mdogo wako, nitakuja nikuzime. Hilo jumba babu, huo upepo huo. Nikutikiza kidogo limebasti. Oya, oya babu, usinipimie kama hivyo. Sihitaji shida na wewe bro. Na kuheshimu kama shemeji yangu, basi usivuke mipaka. Masuala yako ya ndoa wewe na mwanamke wako. Sawa? Mimi sio boya babu. Mimi sio boya. Ukiendelea, kumbe muoga pale. Utakuja ukitoka kwanza.
Ruta hauweka ndani, mbona unahangaika sana? Unahangaika na hao wanaume wengine wala nini? Umheshimu mumeo, unamwachia mtoto, wewe unaenda kuzurura ili iweje? Mara ngapi nakwambia unielewi? Wewe kama dada yangu nakupa ushauri ila uelewi.
Kwa hiyo na wewe umetoka nyumbani kwenu, umeacha kufanya kazi huko, ukamkimbia mamako, ukaja hapa kwangu kuniambia huo upuzi.
Wewe unataka nikwambieje? Mimi sijakwambia upuuzi, afu nakushauri kama dada yangu.
Sasa mimi unanishauri nini wewe mtoto mdogo wewe? Unanishauri nini mimi kwanza?
Hapana, ila nimekuja nimekushauri kama dada yangu. Sijui unaelewa. Mheshimu mumeo.
Unataka nimheshimu nini wewe Ruta? Au unamwona wewe anafaa sana?
Unabidi Hai, kwa kipi?
Sasa unavyoniambia nimheshimu mume wangu, nimheshimu kwa kipi? Au kama unataka mchukue, maana mimi sina hata haja naye. Alafu pia haya ni maisha yangu mimi niliyochagua mimi. Sawa? Huo ujinga wako kutoka kwenu kuja kuniambia upuzi wako iwe mwisho. Kama bwana yule pale nishapata bwana wangu wa roho yangu, kipenzi changu. Huyo ndo nataka mimi.
Wewe bwana wako anakupa nini? Angekuwa anakupenda singekuweka ndani. Mtambemenda yule mtoto.
Ila sio wako, ni wa kwangu mimi, nikimbemenda ni wa kwangu.
Hata kama.
Alafu kukaa kunifuatilia maisha yangu wewe na wajinga wenzenu, mshindo kabisa, niache na maisha yangu. Haya ni maisha yangu mimi niliyoyachagua. Nikimbemenda mtoto ni wa kwangu, asipotembea miaka 100 ni wa kwangu mimi, kwa hiyo hayahusu.
Hata kama. Mlee mwanao vizuri na usihangaike. Wewe.
Kwa hiyo ndo Ruta akatoka nyumbani hapa, nimemwachia mtoto akae naye vizuri, kaja kupa wewe huo ujinga wako.
Kwa hiyo wewe huyo Ruta ndio kama mlezi wa watoto.
Hebu nyanyuka. Hebu nyanyuka uondoke, nyanyuka uondoke kabla sijakuzibua makofi hapa. Huyo Ruta kamchukua huko ndani naye anakusubiri tena, na yeye naenda kumfuata.
Sasa huyo Ruta nini?
Ah, toa mbali, toka toka toka, nimekwambia.
Kwa hiyo
Mpuuzi wewe. Toka. Mjinga mkubwa wewe. Alafu na wewe Ruta wewe. Mjinga wa mbea kubwa.
hivi shemeji, mkeo unamfuata, naenda kumueleza kwamba tulie na ndoa yake, anaishia kunichamba na kutaka kunipiga.
Shemeji, nikwambie kitu kimoja. Mimi mke wangu mimi nampenda sana kwa sababu nahisi ndo Mungu wangu wa pili hapa duniani. Hata ukimwelekeza chochote kuhusu mimi atakupinga, lakini mke wangu mimi nampenda sana na sitarajii kuachana naye kwa sababu nahisi yeye ndiye mtu sahihi katika maisha yangu.
Yuko sahihi kunipiga au?
Sasa mimi nampenda mke wangu kwa sababu
Kwa hiyo kama unampenda huwezi kumuelekeza. Yaani mimi namfuata namwambia tulie, alinde ndoa yake, anataka ananichamba, anataka kunipiga ili iweje?
Afu ngombe kitu moja shemeji. Jitahidi sana kuiombea ndoa yangu. Usijitahidi kuichanisha mimi na Asha kwa sababu
Kwa ndoa gani?
Ndoa hiyo unaona kijinga, lakini mwenzio pale ndio sehemu sahihi, na naamini ipo siku Mungu atambadilisha mke wangu na atakuwa mtu sahihi.
Sawa, mimi sitaingilia tena, maana nakuja namuelekeza, ananichamba. Nashukuru, mwambie asante.
Aya, lakini usichoke ushauri.
Ushauri mwenyewe.
Kwa sababu wahenga wanakwambia kijumbe hauawi.
Aya, mapenzi mema, Mungu awajalie.
Haya, haina shida.
Kumbe mume wangu upo huko.
Yaani nimekaa ndani unaona mwili tu wote umechoka, yani sielewi miguu, mikono, kichwa naumwa, malaria si malaria. Da, huku mawazo ni mengi sana juu haya maisha tunayoishi.
Asa hapa sisi tutakula nini? Maana mtoto huko ananisumbua taarifa, unajua tena maziwa yangu mimi hata hatoki na mtoto hashibi vizuri. Uji ndani umeisha, tutafanyaje sasa?
Sawa mke wangu, unapaswa uvumilie, unapaswa, huu ni muda wa kuvumilia, ambapo mimi sina afu naumwa, na isitoshe mimi rafiki yangu Mayele nimeshaongea naye, anaweza akaniazimu pesa aina yoyote tu kidogo, ili tupate vitu vya kuhemea humo ndani.
Kila siku utoki, kila siku uko huku, kila siku uko huku, uje mtoto umeisha. Unataka mtoto ale nini? Au unataka mimi nitoke nyumbani niende kufuatafuta wanaume huko nilale nirudi nyumbani ndio watu tule?
Mimi sikufundishi umalaya mke wangu, na mimi sikutaka kukosa, na mimi sikuiombea niwe maskini, lakini naamini tu kwamba rafiki yangu mimi atanikopesha hela, au kama vipi mpigie mjomba atuazime hela.
Ah, wewe mjomba hawezi kabisa, hawezi. Maana unajua tena mjomba ikatazaga mimi kuja kuishi na wewe huko, nimefosi.
Mimi ndio hivi naumwa, najisikia vibaya, kwenda kazini kwangu inakuwa ni mtihani, na nikienda kazini ndo napata 200 300, ndo maisha yanaenda. Kwa hiyo mimi nakuomba vumilia, muda si mrefu tu mambo yatakaa sawa.
Leo hii ni mara ya mwisho. Kesho nikiona dira hazisomi humu ndani, nambeba mwanangu naondoka naye huko ninapopajua mimi, na nikirudi usiniulize. Naona kama unielewe ninachoongea.
Hapa ndo nyumbani kwako? Basi ukiwa unapita kule mtaani unaonekana slay queen, yani mtu hawezi kuamini kama wewe ndo unaweka godoro hivi chini.
Kawaida tu, ila ni hapa ndo nyumbani kwangu.
Hapa hapo unaishi na nani?
Naishi peke yangu.
Ah.
Kuna kitu kimefanya nikuite hapa. Kitu chenyewe naogopa tu kukuambia. Yaani naona mpaka nimeishiwa posi. Kuna kitu nilikuitia na kitu chenyewe
Usiwe na wasiwasi, wewe niambie tu, kuna shida yote?
Naahidi kwanza utanikubalia.
Sisi binadamu tumeumbwa kusaidiana, kama tu ni tatizo nitakusaidia, usijali.
Nakuhitaji.
Yesu, umenipigia simu na nakuhitaji nyumbani, njoo ndio maana nikakuita.
Yaani namaanisha hivi, naikuhitaji tuwe wapenzi.
Eh?
Nakupenda.
Yaani wewe hapo unanipenda mimi?
Eh.
Kwa hiyo unataka tuwe wapenzi?
Ndio mama ningekwambia utanikubalia. Mimi nahitaji jibu langu sasa hivi hapa.
Ilikuwa ni kwa mapema sana kwa sababu mimi nilikuwa natafuta mwanamke muda mrefu tu. Sasa nikawa na mwanamke mmoja nimemwona, nikawa nampenda, nikamtongoza, akasema wewe mfupi, siwezi kuwa na wewe, nikawa nimeachana. Sasa na wewe unavyoniambia hivyo, umekuwa kama umenisurprise kwamba unanipenda tena au kuna kitu unakitaka tu kwangu, unataka tuwe wapenzi na kitu.
Mimi naomba unielewe. Nakuomba, nahitaji jibu langu sasa hivi.
Kwani wewe hapo hauna mwanaume yote?
Nisingekutamkia kuwa nakupenda kama ningekuwa na mwanamke.
Kuna siku moja nimekuona kama umebeba mtoto, nikajua wewe mtoto wa kwako. Wewe una mtoto?
We, hivyo unavyoniangalia mimi nina mtoto. Hebu niangalie kwanza, nina mtoto kweli?
Unaonekana kama hujawahi kuwa na mtoto.
Mtoto wa dada yangu yule.
Ah, basi sawa, mimi nimekuelewa, ila sasa hivi naona ni mapema sana. Kwa hiyo tutapata tu time muda mwingine tutaongea. Sasa hivi naomba tu niende nyumbani nikamalizie kazi zangu, alafu nitakucheki wakati mwingine tutaongea.
Mama, nilikwambia utanikubalia ombi langu kabla sijakwambia kuwa nakuhitaji. Nahitaji majibu sasa hivi, au mambo mengine unanipotezea muda tu.
Sawa, si unajua kumpenda mtu si lazima akufikirie kwanza. Yaani mimi hapa nikakae nifikirie, alafu nitakuja kukuelekeza tunafanyaje.
Hebu sikia. Leo masuala ya kufikiriana ni mambo ya kizamani. Nimekutamkia sasa hivi na kuhitaji, nataka jibu langu moja, kuwa unanihitaji au la. Nielewe.
Yaani unataka jibu moja ili uelewe.
Kwa unakubali tuwe wote au vipi? Naomba.
Mimi nitakujibu sasa hivi, wewe niachie kwanza.
Niache.
Asha, sikiliza.
Sitaki.
Asha, sikiliza kwambie.
Niache.
Hivi unataka nini kwanza?
Nimekwambia naondoka.
Nisikize nikwambie kitu kimoja mke wangu. Au maamuzi unaochukua ni mabaya sana. Tambua sisi tuna kiumbe ndani. Tumekitafuta mimi na wewe.
Nimekwambia Ruta, kila siku napambana na wewe. Nimechoka maisha. Hivi tunavyoishi hapa unaona la? Niache nikale raha zangu upo.
Sasa Asha, hivi umeogopi Mungu? Una hofu na Mungu wewe mwanamke? Kiumbe umekiba miezi 9 wewe. Leo unaniachia mimi.
Sijali. Utakuwa singomaza, sijui singovaza, utajua mwenyewe. Ila nishakwambia mtoto wako huyu hapo.
Ila Asha, nikwambie kitu kimoja. Inapaswa muda mwingine ukae kunisikiliza mimi. Mimi ndo natafuta maisha, mimi ndo naugua ugumu wa maisha. Kwa hiyo usidharau mimi.
Kama unataka uishi na mimi, unataka mimi nikupende wewe, tafuta hela. Tusikae kwenye nyumba kama hii, tusiishi maisha kama tunaishi hapa.
Ah, una huruma na mtu kwa sababu wewe pesa umeweka mbele kuliko utu. Lakini kumbuka kitu kimoja, utu ni muhimu sana kuliko pesa. Wewe mwanamke unashindwa mimi kunivumilia wewe. Wewe mwanamke, wewe ni mtu aina gani jamani?
Utajua wewe unatakiwa mimi nivae, nipendeze, nikae vizuri, na mtoto wako avae, ale vizuri, yuko yani baba ueleweki, baba yani upo kama haupo. Hayo sio maisha ya mwanamume. Kila siku nakupigia kelele, kila siku nakupigia kelele wewe. Huelewi. Unataka mimi nifanyaje? Uamuzi nilokaa nikaufikiria kwa makini kwenye kichwa changu ni huu, niondoke nikatafute maisha yangu.
Ila Asha, napenda zangu sana. Haipo siku mwisho hii dunia utakuja kuhukumiwa vibaya wewe.
Sijali.
Yaani bora nilivyokutana na wewe hapa. Maana nilikuwa nakuja huko kwako.
Hebu ngoja kwanza Aisha. Ulikuwa unaelekea kwangu au kuna sehemu unaelekea? Na mbona uko na mabegi kama hivyo? Niambie ukweli, unaelekea wapi?
Mimi ndo nilikuwa nakuja kwako tuishi wote, maana nishaachana na Ruta.
Hem, ngoja Aisha. Tulia, alafu relax. Twende taratibu, hatua kwa hatua. Usiparamie maneno. Sawa? Nielekeze vizuri. Umetoka nyumbani kwako, umeachana na Ruta, umebeba kila kilicho cha kwako, unakuja kuishi na mimi, si ndio maana yako?
Ndio.
Unasema na mtoto pia umemwachia Ruta.
Nishaachana na Ruta na nimemwachia hadi mtoto.
Usalama upo lakini?
Eh.
Najitahidi kuuliza kwa sababu unaona vitu vimekuwa ghafla sana. Yaani mbona umenishtukiza? Umeshindwa hata kunitumia message, kunipigia, na unatoka tu unakuja nyumbani, unajuaje kama mimi nipo au sipo?
Na ningejua huko huko.
Asije akawa Ruta amekubananisha, amekupanga tu mje nyumbani mnifanyie vurugu.
Jamani, nimeamua baby nije kuishi na wewe, maana nimechoka ile maisha kwa kweli.
Anyway, hapa ni barabarani. Hatuwezi kuelewana zaidi. Twende nyumbani.
Ah, bebaga na begi.
Eh?
Bwana nibebe begi, nimechoka. Nimechoka mimi. Ate.
Kila siku unabebaga mtoto, begi ndio linakushinda.
Bwana wewe twende.
Asha, hivi kwa nini kila siku wewe? Eh? Au unadhani kila kitu unachofanya unapatia? Au kwa sababu unajua Ruta anakupenda? Kwa nini usibadilike? Kwa nini ujinga ujinga wako na watoto wako usiache? Acha sasa hivi wewe ushakuwa mtu mzima mdogo wangu. Hivi unadhani Ruta kila siku anavyonifuata mdogo wako anafanya hivi, mdogo wako anafanya, unadhani mimi napenda? Hebu ashumu vitu unavyomfanyia Ruta ningefanyiwa mimi kaka yako, ningekuwa katika hali gani? Kila unachofanya fanya kwa kufikiria basi. Sikufichi. Kuna muda mwingine nachoka kukuelekeza Asha. Kuna muda tutakuwa tunashikana tunaanza kupigana hata makofi sasa. Kwa sababu unakera, kuna niuzi. Wewe mama, kwa nini mtoto unamwachia Ruta? Hmm? Ina maana ana maziwa yule ya kunyonyesha? Eh? Au unapenda kumdhalilisha tu mtaani? Uchungu wa mtoto haujuai mzazi. Kwa nini hujui uchungu wa mtoto wako wewe? Eh? Kuna muda mwingine yani
Nakwambia hivi, ukamwambia wewe Ruta aliyokufuata. Simtaki, sina shida naye. Alafu pia kakaangu nikwambie kitu. Kwa mimi ya maisha ninayoishi na Ruta wewe unafurahia? Umekuja nyumbani kwangu umeona hali halisi ilivyo kwa Ruta. Mimi sijalizika nao kabisa. Yaani siyataki kwa sasa hivi. Nishapata mwanamume wangu. Kwa yeye atajua mwenyewe na mambo yake.
Nisikilize nikwambie. Ndoa ni heshima. Alafu ndoa ni baraka. Ndoa haiji tu kwa mtu yoyote yule. Kuna watu wamezalishwa hadi watoto watano lakini wapo kwao wanatamani leo kesho ndoa.
Sasa lakini kaka, nishakwambia nimechoka. Ruta tatizo maskini, maskini. Yaani nilichomkimbia Ruta ni masikini. Kidogo apambane awe na hela basi. Ila yule mwanamume haiwezekani. Nataka nikubadilishie maisha kakaangu. Nimempata bwana wangu. Ana hela huyo vibaya mno, afu upo peke yake. Afu ana bonge la mjumba. Wewe hutaki maisha kama hayo au hutaki mimi nibadilike?
Vipi kuhusu na mtoto wako?
Eh. Huyo mtoto kama Ruta akishindwa kukaa naye atampeleka kwa mama yake. Mimi nitamfuata huko kwa mama yake nikiwa nimemiss, ila kwa sasa hivi aniache kwanza. Ni enjoy na bwana wangu mpya.
Sawa. Atampeleka.
Bwana, ngoja nikuelekeze ndugu yangu. Mimi masuala ya Ruta kumrudia mke wake kiukweli hata mimi mwenyewe ananiumiza. Hivi wewe swala ambalo unalichukulia kawaida sana, simple simple tu, yani demu wa mtu, yani unaishi naye eh? Au kwa sababu hivyo vichenji chenji ambavyo ulikuwa navyo ndugu yangu, unafanya mpaka Ruta sasa hivi ana amani eh? Mji ukishakuwa mgumu kwake, anataka aondoke aende mbali kule kwa sababu yako wewe. Mbona una huruma ndugu yangu?
Ah, okay. Sawa. Sasa Hapa nilikuwa nafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwanza nilikuwa nasubiri zamu yangu ya kuongea ifike. Alafu pili nilikuwa nakusikiliza. Na hiyo ni issue kubwa sana kuifanya kwa wakati mmoja. Kukusikiliza na kusubiri zamu yangu ya kuongea ifike. Nikwambie kitu brother. Safari ya maisha haihitaji begi wala mkoba. Inahitaji hekima, busara, nguvu na ujasiri ukichanganya na uvumilivu. Mimi sio mpumbavu kama ambavyo unanifikiria. Next time ukiona hii sura barabarani au njiani, uwe makini sana juu ya pointi zako unazokuja kuongea na mimi. Mimi na imani ungetumia busara na hekima ukamfuata ndugu yako Ruta na kumwelekeza maisha yake anayoishi ya dhiki, ya kimaskini, ya kifukara, ikiwa yeye ni mwanaume, kwamba umwambie ni jinsi gani alivyokuwa mpumbavu. Sio Ruta tu, mimi nimemchukulia mwanamke wake. Yaani hata wewe, one mistake one goal. Bro, 3-2, huruma sio malezi. Hata wewe nitatembea na mwanamke wako kama utaishi maisha hayo ambayo unataka Ruta aendelee kuishi nayo.
Maneno yenu hayo. Eh? Nyie vijana weupe weupe, yani mnalingia weupe tu mjini na hiyo mindevu yenu. Eh? Wewe mtu rafiki yangu, wewe umeona mtu kaakaa na mke wake vizuri. Eh? Kisa tu ana hela. Eh? Hivyo vihela gani ambavyo ulivyokuwa navyo wewe? Mbona vihela vya kawaida tu vya kubadilishia mboga ndugu yangu? Eh? Mimi sijapenda bwana, kusema kweli. Yaani sijapenda hata kidogo. Yaani kulingana na hiyo situation jinsi ambavyo imetokea, yaani naona kama yani unajizalilisha ndugu yangu. Yaani hapa mtaa wote sasa hivi unajua kwamba wewe unatoka na mke wa Ruta. Eh? Mambo gani hayo sasa ndugu yangu?
Mke wa Ruta ni mtamu sana. Hilo kwanza natakiwa ufahamu. Yule ni mwanamke ambaye kwangu mimi amefuata pesa. Yaani kitu ambacho amekikosa kwenu ndicho amekuja kukipata kwangu. Unajua utamu wa mke wa Ruta wewe? Labda nikuulize hivyo, unajua utamu wa mke wa Ruta? Tafadhali bro, fanya maisha yako. Maisha hayana formula. Next time ukiona hii sura au ukiona hii namba, hakikisha unakuja na pointi za maana mbele yangu. Sijui umenielewa?
Wewe nini wewe? Wewe unacholingia sana ni nini? Hivyo vi 200 200 vyako ulivyokuwa navyo ndo unalingia lingia mtaani hapa kutesa wake za watu. Bwana, hebu angalia bwana, hayo mambo si yenyewe tushachoka. Wewe kila siku unatuchukulia wake, kila siku unatuchukulia wake, wake za watu kila siku wewe kazi yako kuchukua, eh? Kwa hizo ndevu ulizokuwa nazo hizo weupe kama papai bovu hilo. Hebu angalia bwana, mambo yako ya kuchukulia chukulia wake, sitakuja kukimbilisha huku uondoke kabisa huku mji wetu. Tutakuja kuwachandala hizo mjomba. Hebu angalia angalia bwana.
Sawa, najitahidi sana kuongea. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Maji ya dafu huwezi kuoshea vyombo. Maisha hayana formula. Dodoki la kuoshea vyombo thamani yake unaonekana pale linapohitajika kuosheka vyombo. Kuwa makini. Mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Nimeshakwambia toka awali. Pesa ndizo zilizomfanya mke wa Ruta atoke kwa Ruta na kunifuata mimi. Mapenzi nyie fanyeni naye. Kama mnayaweza mapenzi nyie fanyeni naye. Kwangu mimi atapata kitu ambacho nyie kwenu hakipati. Relax bro.
Kaka, si nimetokea mtaa kati hapa, nimekutana na yule bwege anayekuja mke wako Asha. Eh? Kaka, katika kuongea naye, unajua jamaa ananiambiaje? Ananiambia oya, aisee wewe Asha mtamu sana, siwezi kumwacha. Nikasema mama yangu. Eh? Eh bwana, Ruta ndio kabisa yule demu kashaenda. Kaka, tafuta hela. Yule mwanamke kashikiliwa kule na ule mnambalips. Kwa hawezi kumwacha. Na mimi nilivyopiga hesabu kweli, sababu mshikaji nini ana vichenchi. Eh? Ana hela kubadilisha badilisha mboga. Umeelewa? Lakini ukija kwako blaza, wewe una kitu. Hmm? Apechi ya lolo. Fomfiti fomonga. Eh? Kaka yule demu achana naye kabisa. Hebu achana naye.
Sawa, ngwambie kitu kimoja Timago, hata kama amekataa mke wangu mimi asirudi, lakini atambue kabisa anatenda dhambi, na hata hichi kiumbe mimi ambacho niko nacho nafsi yake inamlilia yeye. Mimi sasa hivi ni mtu wa kushinda ndani tu, kukaa na mtoto eh? Haya, huyu dada ambaye namwachiaga mtoto mara mbili mara tatu, naye ukimwachia mtoto anataka hela, na mimi kama hivyo kazini kule mimi sina maisha kazini, unavyoelewa maisha niliyofanya kule. Kwa hiyo hata ukutane kwa mara nyingine, mwambie Nafsi ya mwanangu inamtafuna kwenye maisha yake. Nyie msichukulie tu kwamba mapenzi ni kitu rahisi. Asichukulie tu kunyang'anya, kudhulumu nafsi za watu tu akachukua kama ndio maisha. Lakini atakuwa achukulie na mimi nina moyo, sina chuma kwenye moyo wangu mimi. Moyo wangu mimi wa nyama na mimi nina hisia.
Kaka, inabidi ushtuke sasa. Yaani ilipofikia hapa inabidi ushtuke. Yaani bora hata uende lile wazo lako la kwenda kulima, bora uende ukalime.
Okay, sawa. Lakini Mungu analipiza, sio leo wala kesho, hata inaweza kapita hata miaka.
Kaka, habari za kumsingizia Mungu hebu acha. Eh? Hivi Mungu atabeba mizigo mingapi hapa duniani? Kuna watu wangapi? Eh? Kujikomboa kaka, wewe tafuta hela. Masuala ya kumsingizia Mungu, Mungu naye anachoka unajua. Kila mtu anamuomba Mungu, kila mtu anamuomba Mungu. Eh? Mungu anachoka sometime. Kwa inabidi wewe tafute hela tu. Hawa wanawake wapo. Wewe achana naye yule mwanamke, unapata mwanamke mzuri. Kwanza siku hizi yule mwanamke mwenyewe kashaanza kunyorodoka. Vipodozi sio vinaanza kumkataa, wewe bado unaye. Eh? Hebu mwachie yule shalobalo yule, mwachie tu bwana. Eh, wanawake si wapo kibao.
Sasa mimi nimekuelewa.
Ruta, nimechoka kuniachia mwanao. Sijui mkeo anarudi lini, mimi nishachoka kumlea bwana.
Mimi haya ni matatizo ya maisha tu, lakini hii ni dunia, sisi tunapita. Lakini mimi Asha nampenda sana, lakini muda mwingine Asha anashindwa mimi kunielewa, na vitu vingi siwezi kukuelekeza kwamba vinavyonikuta, kwa sababu tu ni kwamba mapenzi yanauma, afu mapenzi ni hisia.
Sawa, mimi ndo nishachoka kukaa na mwanao. Tafuta mtu awe anakulelea.
Mimi najua kabisa unanisaidia dada yangu, lakini na wewe jirani yangu pendwa, lakini Mungu hakuacha binadamu wake ashindwe kusaidiana.
Nikusaidie kunilipa unilipi? Kwani wanawake wameisha? Sio wewe mwingine awe mama kambo amlee au?
Sio kwamba nimekosa wanawake, lakini pia nikiangalia mwanangu anaenda kuolewa na mtu aina gani.
Ndio tafuta hela na mimi nishakwambia nimechoka kukaa na mwanao. Tafuta kukaa naye. Nimemaliza.
Nani?
Hodi.
Mbona kuita hivyo tena nani?
Toka nje.
Hey, mshogo. Haya vipi mbona speed speed hivyo?
Mumeo yupo?
Eh, jamani, salamu kwanza. Kwa tunaukoma.
Shikamoo.
Ah, marahaba, niambie kuhusu mume wangu tena kafanyaje?
Mumeo na shida naye. Nimemkopesha hela yangu hataki kunilipa. Nataka hela yangu nije kuifuata hapa.
Ruta au nani?
Kwani una mume wangapi?
Ah,
Nimemkopesha hela yangu mwenyewe ya mtaji. Sijui mnaelewa au mnataka nifunge kile kibanda?
jamani Ruta alija kukukopa wewe hela ya nini? Ndio kwanza kuja kuniambia wewe.
Namfuata ananiambia sijui hela mara ipo nyumbani. Haya, kwa hiyo mimi nafanyaje katika hela yangu?
Huyu akija kwanza atanieleza vizuri. Mdogo wangu nikwambie tu. Nipe siku hizi mbili tatu hizi, nikipata nitakupigia simu uje kuchukua.
Lini?
Ndio maana ngombe nitakuja kupigia simu uje mdogo wangu.
Nawapa wiki na kuja kufuata hela yangu, naitaka hela yangu.
Haya.
Kwa heri.
Haya, wasalimie huko. Ruta huyu. Kuja kunieleza.
Mama, mwanangu sasa pata dakika nyumbani sana. Yaani huwezi amini, yaani hapa hata huko nyumbani kutoka mwanangu mambo ni ovyo ovyo. Yaani shemeji yako mimi bwana mwanzo nimemkimbia, yaani nimemkimbia kimya kimya.
Ehe. Oya mwanangu kama zali mwanangu. Huyo mwanangu mimi nimekutafuta sana mwanangu, afu kuna patini zako nataka nikutolee mwanangu, afu unachukulia poa, sinaelewa. Poa, sikia mwanangu, wewe umeenda kwa sister kule umefanyaje kwanza? Wewe unakula misosi tu mwanangu, pale unachukulia kama kwako au vipi? Au sister yangu mimi umemuoa au vipi? Wewe unaambia unakula wewe mpaka 15,000 mwanangu, unakula mpaka 15,000 afu mwanangu unachukulia mambo tu au vipi? Unamtosha yule sister? Unamtosha na kuuliza babu? Oya babu, tosha.
Tulia sasa kuonyesha.
Ah, Ruta. Ruta! We Ruta!
Kila nikimuona mtoto nakumbuka maumivu ya mama yake. Kwa hiyo mimi naona tu nikamchinje, nikamfupie ili nipoteze kumbukumbu.
Kaka, naona unazidi kujipalia makaa ya mawe ya moto eh? Hapa moto, huko unapoenda pia moto eh? Hivi unataka uwe kiumbe ambacho hakina kosa lolote lile? Hivi utakuwa dunia gani eh? Mimi naomba ufute hayo mawazo, bora hata uende kwa Mamposa akakuombee kwa ni Musa huko eh? Watu wanaenda wanasaidiwa, wana matatizo kibao, wanaenda wanasaidiwa, naye jongea, nenda huko. Lakini masuala ya kuua kaka, utaishia Segerea, sio sawa kabisa. Mimi sijapenda kama mdogo wako.
Sikiza kwambia, sio dharau zile alioniletea yule jamaa. Mimi nimefika pale naongea naye kistaarabu kuhusu mtoto wangu, kuhusu mke wangu. Aniachie mke wangu basi. Yeye anionee huruma na matatizo mimi nayopitia. Eh? Alafu anajibu tu kirahisi rahisi kwamba mwanamke anataka pesa, mwanamke anataka matunzo. Sawa, mwanamke anataka matunzo, lakini upendo unahitajika. Mwanamke unaweza kumpa matunzo lakini moyoni hayupo. Lakini mimi ni maskini, lakini mke wangu moyoni yupo, lakini ni hatua nilofikia, bora tu nimuoe huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto mimi nikimuoa basi itakuwa ni rahisi mimi kumsahau yule mwanamke.
Umefikia maamuzi magumu sana eh? Mpaka kuua wewe. Mauaji hayo yatakuwa ya mara ya pili sasa. Umeua mtu kule ofisini eh? Bado unataka kumuua mwanao, damu yako jembe eh? Huenda huyo angekuja kusaidia kesho, kwa sababu hapo ukijiangalia una hela, una chochote, wanawake watakukimbia. Hapana, hii sio sawa kabisa. Mimi naomba ubadilishe mawazo eh? Si bora urudi hata kijijini ukalimelime, sasa hivi mvua zinanyesha eh? Unajua ukizidi kukaa hapa mjini ma stress yatakuchanganya eh? Ukiangalia upati hela, mke amekukimbia eh? Sasa hivi wenye hela wanajilia tu. Asha, hebu acha hizo imani sawa.
Sawa.
Aisha, kuna nini? Kwa nini unanipigia simu hivyo unaniita haraka haraka namna hii?
Yaani mpenzi, hata sijui nianzie wapi. Yaani hapa nimechanganyikiwa. Yaani huyu mwanamume wangu uko kazini kwake karibu tayari.
Ruta mmeo?
Ndio huyo, kwa nini na mwingine?
Okay, amefanya nini?
Kamuua mdada mmoja huko mama ntilie nasikia. Hapa yenyewe hata hayupo, hata sijui kaenda wapi. Na kila siku mapolisi wanakuja hapa nyumbani.
Ruta mmeo ameua.
Ehe, nikwambie nini tena? Kaua. Hata sijui bahati mbaya, sijui makusudi, sielewi.
Okay, sawa, ngoja. Kuna mtu yoyote labda umemwambia kuhusiana na hichi kitu? Ah, okay, sawa. Sasa sikia nikwambie. Hii ni golden chance kwa upande wetu. Aisha, maji ya dafu huwezi kuoshea kidonda. Ruta ameshafanya makosa. Kwa hiyo tunaweza tukatumia pia hii kama nafasi katika mahusiano yetu. Kama Ruta akifanikiwa kurudi hapa nyumbani, na kuomba tumia nguvu na akili yako yote, tumia uwezo wako wote Aisha, mshawishi Ruta aondoke, asiendelee kuzagaazagaa hapa mtaani. Tayari ameshafanya makosa, lazima serikali itakuwa inamtafuta. Hivyo kama utajaribu kumshawishi na atakubali kwenda mbali, mimi na wewe kumbuka kuwa tupo kwenye mahusiano, kwa hiyo tutakuwa tuna enjoy mapenzi yetu. Na unatambua fika Aisha, katika maisha yangu mimi hakuna kitu ambacho sina. Unapajua nyumbani kwetu nina kila kitu. Natamani nikufanyie wewe mwanamke tofauti sana hapa mtaani. So please, jitahidi Ruta akifika hapa uongee naye taratibu na umshawishi aondoke, apotee kabisa kwenye uso wa mtaa, alafu tubaki mimi na wewe tuishi kwa amani. Sijui umenielewa?
Mimi hata sijakuelewa. Unanivuruga. Unajua Ruta ni mzazi mwenzangu eti. Nina mtoto naye aende wapi?
Aisha, acha kuleta mapenzi. Unataka kuanza kuongelea kuhusiana na mapenzi. Sawa, ni mzazi mwenzio umezaa naye. Okay, mshawishi ondoka, mimi nitamhudumia kama ni mtoto, kama ni kila kitu, mimi nakuhudumia. Hili ni tatizo, na ukiendelea kulikumbatia na kuambia kama Ruta ataendelea kuzagazaga hapa mtaani, hali ya kuwa tayari ameshatoa uhai wa mtu, hiyo ni kesi. Wewe, mwanao na mumeo Mtaingia kwenye hatia. Hiyo nakwambia, serikali haina cha msalia mtume. Mnyororo wote utahusishwa. Sina la ziada. Full stop. Nikionana na wewe naomba unipe jibu.
Mbona ananichanganya tena?
Dada, kama nilivyojitambulisha, nadhani unanifahamu, afisa polisi mpelelezi. Nahitaji ushirikiano wako.
Sawa, nakusikiliza.
Ruta ni nani kwako?
Shemeji yangu.
Ni shemeji yako. Mara ya mwisho kumuona Ruta ilikuwa lini?
Sikumbuki mara mwisho nilionana naye lini.
Unajua ukweli wako, mimi ndo nitapata mwanga juu ya hili swala. Dadako
Hayupo.
inamaanisha umeondoka. Pole.
Sijui, ila wote hawapo.
Okay, namba za Ruta unaweza kuwa nazo?
Hapana, sina.
Dada, mbona kama unanificha?
Mimi hamna ninachokuficha. Ukweli ndio huo nilokuelekeza, hamna mengine.
Ina maana namba za dada wewe unazo?
Za dadangu ninazo ila hapatikani.
Unazo ila hapatikani. Inaonekana kama unaniogopea vile.
Mimi sikuogope, huo nilokuambia ndio ukweli. Hamna cha ziada.
Ninashukuru kwa ushirikiano wako.
Sawa, karibu, unakaribishwa.
Kweli.
Sawa, kwaheri.
Nimekuja kuambia tu ukweli. Mimi mke wangu bado nampenda na najua uko naye kwa sababu nishafuatilia kila kitu, lakini tambua kitu kimoja, unapomwibia mtu mwenye shida huweza na akakupa dhambi kubwa sana. Najua mimi sina maisha, mke wangu kwenu kafuata maisha, lakini mke wangu mimi nampenda sana na sitarajii ukaniacha mimi nikateseka, kwa sababu mke wangu mimi nampenda sana. Hivi nikuulize swali moja, unaweza kumwacha mke wangu mimi nikaendelea naye katika maisha yangu ya raha na starehe?
Unajua kwanza sorry. So sorry. Nisamehe sana. Ila nimeamua kucheka na kufurahi kwa sababu wanakwambia moyo wenye furaha huchangamsha sura. Kwa hiyo imenibidi nichangamshe sura yangu. At the same time first na kuona unaingia hapa ndani, nilikuwa nahisi umekuja labda na point ambayo ni maana sana kuongea na mimi. Ila mpaka muda huu ninavyokuona, the way ulivyo bro, una ndevu, jitu la miraba minne, kidume mwanaume, unakuja mbele yangu na ilia mapenzi. Are you serious? Mwanamke wako hakuna alichokifuata kwangu mimi zaidi ya pesa. Hajafuata mapenzi. Mapenzi alikuwa anayapata kwako. Mwanamke wako amekifuata kile alichokuwa anakikosa kwako, amekipata kwangu, ndo alichokifuata. Be serious, una kazi nyingi za kufanya. I know it kwamba wewe huna pesa. Najua hauna pesa na ndio maana mwanamke wako amenifuata. Sikia bro, kinyesi sio mwiba, ukikanyaga lazima utachechemea. Hakuna mwanamke anampenda mwanaume asiyekuwa na pesa. Wanawake wote sasa hivi wanaangalia pesa, maisha. Anaangalia uwezekano wa kula asubuhi, mchana, jioni, kuvaa, kupendeza, akatambe mtaani kwa wenzie. Huna hivyo vigezo, huna uwezo wa kufanya. Mwache mwanamke wako aje kwangu. Kama unaweza mchukue, nenda naye, ongea naye yeye, sio unakuja kuongea na mimi.
Anyway, hapa niko kwenye maya yako, niko sehemu sahihi sana ya kufanya fujo, kwa sababu hapa ni kwenu. Lakini nikwambie kitu kimoja, mwiba usio kuchoma huwezi kujua maumivu yake. Lakini nikwambie kitu kimoja, ganda la mua la jana chungu anaweza kivuno leo. Kuna hata unamuona ule sisimizi, ile ganda litafunwa, sisimizi akafata ile ganda na akanyonya utamu. Mke wangu ule nampenda, sio ganda la mua la jana. Kama una chungu kaona kivuno. Lakini mke wangu mimi nampenda sana.
Lakini ninachokuomba, hebu kaa tafakari basi. Niachie mke wangu arudi nyumbani. Na mtoto mchanga ujue kaniachia. Afu sababu yako ni wewe. Kile ni kiumbe cha Mungu. Kinamhitaji jasho la mama yake hata usiku. Kaa tafakari. Mimi na mtoto mchanga yuko nyumbani kwangu. Vaa viatu vyangu. Kesho utanipa jibu.
Nyumbani kwangu unachoonyesha. Tutakutana paradiso.
Tushafika hapo, sitaki tena kufuata kusumbuliwa. Mke wa Ruta utamkuta humo ndani, nenda kagonge, utamkuta.
Geti ndio lile pale. Asante kwa ushirikiano.
Aya.
Habari yako dada?
Salama.
Pole na majukumu.
Asante sana.
Wewe ni mke wa Ruta?
Tushachana naye mbona kitambo sana, hata sijui pia alipo.
Mmeachana? Kwa nini mmeachana?
Sababu tu za hapa na pale. Kwani kafanyaje?
Ruta ana kesi ya jinai.
Ana kesi gani?
Kesi ya mauaji.
Hiyo usijali, utaniachia namba zako za simu.
Kaka, ile kazi uliyotuma bwana, kesi ishakuwa ngumu. Asha hakupendi hata kidogo. Yaani nimejaribu kumshawishi, nimejaribu kumwelekeza bwana, una mtoto kule mdogo, lakini yule dada kashachanganyikiwa sasa hivi. Mapenzi ya kule yanamchanganya kwa sababu mapenzi ya kule ya hela. Wewe kaka hauna kitu.
Inakuwaje ngumu? Wakati mimi nikuagiza kabisa, hebu nenda kaongee na Asha. Mtoto mimi ananisumbua, mtoto analia. Mtoto anahitaji malezi ya mamake. Bado mtoto ni mdogo huyu. Lakini Timago, wewe unashindaje kumconvince Asha? Na unajua hali kuwa matatizo mimi nayopitia sasa hivi, changamoto ninazopitia. Wewe ndio msaada wangu.
Kaka, nimetumia mbinu zote, nimetumia hadi 442 lakini imeshindikana.
Okay.
Umeelewa? Kaka, yule demu anasema kwamba wewe unamlisha sana chunga. Umeelewa? Afu kule sasa hivi anakula vinono, mapaja ya kuku nini kama kawaida.
Anaogopa hata kuja kwako. Yaani nimetumia mbinu zangu wote, uwezo wangu wote, lakini yule dada amenikatalia. Nimemwambia kabisa kule kuna mtoto mdogo umemwacha, lakini bado. Afu wewe kaka, hebu naomba ujiangalie. Wewe una kesi. Yule mtu ulomuua kule ofisini, kaka atakuletea matatizo makubwa. Eh? Mimi naomba unisikilize kama mdogo wako. Mwanamke hakutaki, una kesi, blaza bado unaendelea kung'ang'ania. Hebu naomba blaza, acha mambo bwana blaza. Eh? Si rudi hata kijijini. Kakangu, rudi hata kijijini kidogo kule ukalimelime. Eh? Siku hizi mvua zinanyesha kule, mazao yanakubali kaka. Naomba nisikilize bwana mdogo wako.
Sawa na matatizo ofisini na matatizo kama yale kwenye harakati zetu za maisha, lakini nahitaji mimi nikimbie na mke wangu Asha. Asha mimi nampenda, kwa sababu ukisema mimi nirudi kijijini peke yangu, hata kama kuna nini kule kijijini, lakini bado moyo wangu utakuwa kwa Asha. Lakini kama Asha amekataa, kitu naenda kukifanya kitaishangaza hii dunia.
Onea huruma. Kaka.
Aisha, siku zote wanakwambia kungwi haogopi mkojo. Wewe ni mwanamke ambaye mimi nakupenda sana. Nimeamua kuishi nawe maisha yaje yote. Nadhani unatambua hicho. Lakini kuna kitu kinanitatiza sana kwenye kichwa changu. Najitahidi sana kukifikiria lakini nashindwa kupata majibu. Sijui unaweza kunisaidia kunielewesha hicho kitu.
Benji, ni kitu gani hicho? Maana mimi mwenyewe hata sielewi.
Aisha, Ruta ni mume wako. Ruta ni mwanaume mwenzangu. Ameshathubutu kufika mpaka hapa nyumbani bila hofu yoyote ndani ya moyo wake. Lakini yoyote anafanya juu ya kupambania upendo wake kwako. Mimi na imani Ruta anakupenda sana. Sijui tu ni kitu gani ambacho wewe amekukera, amekuudhi mpaka uhitaji kuwa naye. Nahitaji kufahamu kitu kimoja tu kutoka kwako. Kati yangu mimi na Ruta, ni nani unayempenda kwenye maisha yako?
Mimi nakupenda wewe peke yako, simpendi Ruta.
Na, okay, sawa. Siku zote wanasema uaminifu ni kama ufito wa penseli. Unapungua kadri unavyozidi kufanya makosa. Mimi binafsi nakuamini sana Aisha. Lakini naomba unisaidie kitu kimoja. Utanidhihirishia vipi kama mimi na Ruta unanihitaji sana mimi kuliko Ruta? Unaweza kunidhihirishia?
Kivipi?
Tunaweza kutoka hapa mimi na wewe, mguu wako mguu wangu, hatua kwa hatua mpaka kwa Ruta?
Kwa Ruta?
Ndio.
Ila ni sasa hivi au baadaye?
Kubali kwanza. Ukisha kubali au mengine yatafuata.
Tunaweza tukaenda.
Yeah, okay. Sawa.
Yaani huwezi amini yule mwanamke na bwana wake amekuja kunichamba mbele hapa, mbele ya mwanangu kabisa kweli. Yaani nazidi kuumia sana juu ya mke wangu.
Blaza, vitu vingine sio vya kung'ang'ania kaka. Eh? Wewe mwanamke anakuja mpaka na bwana wake kwa sasa. Wewe ushatemwa. Maisha huna kaka. Umenielewa vizuri? Eh, kwa nini usingemwacha na wewe unamng'ang'ania tu kila siku? Eh, hasa hii matusi yote yale yako kutukana wewe bado tu umo blaza. Mimi sijapenda kabisa kama mdogo wako.
Sawa, lakini mke wangu mimi bado nampenda kwa sababu na imani Mungu atamrekebisha tu na tutarudi kama awali, hata kama amekuja na ule mwanaume kunisema kunichamba juu ya umaskini wangu, na pia akaacha kiumbe chake, na bila kuangalia matatizo nilikuwa nao kwa sasa hivi. Na kweli sasa hivi nina matatizo makubwa tu, na singestahili kuwa sehemu kama hii nyeupe.
Lakini wanawake mbona kwa wengi sana? Eh? Kwa nini usingetafuta wanawake hapo kwa makaranga wamejaa wanawake kibao? Wewe unang'ang'ania mwanamke huyo mmoja, anakupa nini cha ziada? Eh? Mimi naomba achane naye bwana kaka. Wanawake wapo wengi wazuri kabisa, wana sifa kibao. Lakini unang'ang'ania yule yule mwanamke kwa sababu nini? Rangi ile cheupe eh? Afu mademu weupe hao wana kazi kweli. Wanapenda hela, eh? Ukiangalia hali yako yenyewe bado hairuhusu, eh? Angalia unapokaa hapa paeleweki. Unaelewa?
Lakini unataka kung'ang'ania wanawake weupe, wanawake weupe nini brother? Hebu achana nao.
Okay, sawa, lakini mimi na imani kubwa juu ya mke wangu. Mimi mke wangu mimi iko siku tu atakuwa sawa kama hapo awali, kwa sababu siamini kama pesa ndio imebadilisha mke wangu akawa pia na tabia mbaya.
Kaka, sio uchawi ila ni pesa. Wewe kama unataka uamini kama sio uchawi, tafuta pesa. Umeelewa? Mimi nimekaa pale, utakuja kuniambia. Ana sifa mbaya, kila unapopita huko sifa zake zinajulikana. Kazi kujitingisha tingisha tu kwa wanaume, anataka hela. Yule kama mfanyabiashara tu basi. Mimi nakuomba achana naye, sio mwanamke mzuri kabisa kwako.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Bro, kwanza samahani, sijui ulikuwa na ratiba zako zipi, lakini pia nikushukuru na niseme asante kwa kukubalia wito wangu. Sisi ni watoto wa kiume, sisi ni wanaume. Haijalishi ni mangapi tunaongea, ni mangapi tunapishana, hiyo ni hali ya kawaida katika maisha ya kila mwanadamu. Lakini all in all, sisi ni binadamu, inabidi tuishi kwa amani na upendo, na kama kunatokea changamoto zote, basi tunakutana kama wanaume tunaongea. Wewe una ndevu, mimi nina ndevu. Na ndio maana hata nilipokupigia simu yangu, japo namba ulikuwa huna, ukaona namba ngeni ukapokea, lakini nilivyojielezea ukajua ni mtu fulani anahitaji msaada fulani na umefika. Nikupongeze kwa hilo.
Asante.
Yeah. Pili, karibu. Hapa mimi ndo nyumbani. Hapa ndo nyumbani. Kisha zurura zurura kwa mitaani tukikutana kama vile, basi hapa ndo huwa nakuja najistiri.
Nashukuru sana.
Lakini at the same time nimekuita hapa nina pointi moja nataka nikueleze. Wewe ni mtu wa karibu sana na Ruta. Wewe unamfahamu Ruta na yamini kuliko mtu yoyote ukitoa mke wake. Kuna tatizo limetokea Ruta amesababisha. Popote unapoenda sasa hivi ukionekana wewe na Ruta, basi tayari unaingia katika hali ya danger zone. Sasa tusiongelee kwamba wewe utaingia kwenye matatizo na nini, ila tuongelee tu kiuhalisia. Ruta ameshafanya matatizo makubwa sana hapa mtaani, lakini still bado yuko hapa. Kwa nini wewe kama rafiki yake wa karibu, kama ndugu yake, usimfuate na kwenda kumshauri aende sehemu yoyote akakae, ajifiche, apotee kabisa hapa mtaani eh? Kwa sababu kitu ambacho mimi najaribu kukuelezea unielewe ni kwamba tayari ni tatizo, na wanasema hata uwe na mbio vipi huwezi kuzikimbia shida, lakini sasa hii unaweza hata ukaescape ukapunguza muda wa kukamatwa. Sawa, serikali na mkono mrefu inaweza ikafika popote alipo, lakini basi atoke kwanza, ajistill somewhere, akajificha, kwa sababu ameshasababisha matatizo. Kuna ndugu wa wale watu wanaosababisha matatizo. Unadhani wana feel vipi wanapomuona Ruta bado yuko mtaani anaishi kwa amani, anazunguka, anatokea huku, au wanaona kabisa serikali ipo lakini bado haijamtia nguvuni na nini, hawajisikii sawa. Sasa wewe kama ndugu yake wa karibu, nenda kaongee na Ruta, mwambie apotee, aondoke, asidhani kama watu wanafurahishwa na hicho alichokifanya. Ndugu wa wale watu asidhani kama wanapenda, wale ni wapendwa wao, walikuwa wanaishi nao, wanawathamini na wanajua namna jinsi walivyokuwa wanaheshimu uwepo wa wale watu. Sasa nenda kamshauri kama ndugu yako, mwambie aondoke. Kama matatizo yatapungua spidi na kasi ya ukali, yeye atarudi. Sawa, asifikirie kuhusu chochote sasa hivi, aondoke tu, apotee hapa. Hicho ndio kitu ambacho nimekuitia, sijui unanielewa?
Kikubwa swala ambalo linamtesa Ruta ni yule mtoto. Mtoto ataishi mazingira gani bila mama? Na mama uko naye wewe, lakini angempata mama yake ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu anateseka. Yaani anateseka kiasi cha kwamba sasa hivi atakula hali chakula kishuki, ni mawazo tu, ana stress sana ndugu yangu. Kwa hiyo naomba umfikirie jinsi gani ambavyo unaweza kumsaidia wewe.
Sawa ndugu yangu. Sasa okay, sasa nimeshapata picha halisi. Kwa hiyo kumbe Ruta anashindwa kuondoka ni kwa sababu ya mtoto. Okay, sawa, lakini tunaweza tukafanya kitu, sijui unanielewa ndugu yangu, kwa sababu ukizungumzia kuhusu mtoto, mimi mtoto anihusu yule, mimi sio damu yangu. Yeye ndo anatakiwa awe na huruma na mtoto wake pamoja na mkewe, lakini kwa sababu mkewe pia saizi yupo upande wangu mimi, na imani hawezi kuwa na huruma wote na yule mtoto. Mimi nakusisitiza na nakuomba, nenda kamshauri Ruta aondoke, aende akajifiche sehemu yoyote, aache chochote ambacho anahisi kwake ni cha muhimu, chochote ambacho anahisi kwake ni cha thamani kwa sasa, kwa Sababu tayari yupo kwenye matatizo. Wewe nisaidie mimi hiyo. Sijui umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa na mimi nitaenda kuongea naye, nitajaribu kumsisitiza kama ulivyoniambia hivyo, nadhani atalipokea.
Basi sawa, karibu tena. Asante.
Kunambi, yaani huwezi amini mdogo wako Asha amechukua maamuzi ya kwenda kuishi na mwanaume mwingine. Hivi kweli mdogo wako hichi kile kitendo anachofanya sahihi? Eh? Yaani ameamua kuondoka pale nyumbani na kwenda kuishi na jirani yangu kabisa. Haoni hata aibu.
Ruta, ushawahi kujiuliza umekosea wapi mpaka Asha akaamua kuondoka kwako?
Yeye ukimuuliza kosa nini, akwambia wewe ni maskini, mimi siwezi kuishi na mwanaume maskini, sijui kula kwenyewe kwa shida. Lakini mapenzi ni uvumilivu na ndoa ni uvumilivu.
Asha anakosea sana, anazingua. Kitu anachokifanya hakimpendezi Mungu. Ina maana sasa hivi kakuona wewe huna maana, humjali, humthamini. Pesa zinatafutwa, alafu siku zote shida haiishi. Shida ni kama tumbo tu, kila siku litauma njaa. Utakula tani kwa tani, lakini kesho tena njaa itakuuma. Lakini nikushauri jambo moja, unatakiwa ukae chini na mwanamke wako, mwambie tabia anayoifanya aache, kwa sababu mimi nishaongea naye sana akashindwa kunielewa. Jambo la mwisho natakiwa ulifanye wewe kama mwanaume wake. Mimi sina mamlaka makubwa kama wewe.
Sasa Kunambi, Asha ndiye kashawishiwa na yule jamaa, lakini Asha angetakiwa athamini ndoa yake, asingeenda pale. Kwa mdogo wako yeye kupenda kwake pesa, anauza upendo, anauza utu wake kwa sababu ya mali za mtu. Utu una thamani kubwa sana hapa duniani, lakini Asha ameshindwa kuwa na utu na ndani ya ndoa yake, na anaacha kiumbe mule ndani, na anayesaidia pale kukaa na ule mtoto na ule binti pale jirani.
Sikiliza kwa makini, siku zote mapenzi yako siri, na ukiforce jeraha lake haliponi kwa paracetamol wala panado. Liweke akilini.
Hivi wewe Ruta, kumbe kuna vitu unanificha. Askari kanifuata kwangu ananiambia umeua.
Lakini Emi, napenda nivumilie sana, haya ni maisha, tunapita vitu vingi sana.
Yaani mimi nakaa nalea mtoto, nikajua hata natafuta mwanamke mwingine aje kulea huyo mtoto, wewe unaenda kufanya kazi ya kuua.
Mimi sijapenda kuua tu.
Ila na uje pale nyumbani kwako kumchukua mtoto wako. Siwezi kumlea tena, sitaki kesi.
Usifanye hivyo kwa sababu mimi wewe ndio mtu wangu wa mwisho kunisaidia katika hii jiji la Dar es Salaam.
Nishakwambia njoo umchukue mwanao.
Sasa kwa nini ukishindwa mimi kunisaidia, nani atanisaidia?
Mpeleke kwa bibi yake kijijini.
Mimi sina ndugu yote hapa mjini, lakini nikipeleke kwa bibi kijijini, narudi nyumbani na nini? Lakini Emi, unashindwa mimi kunivumilia kweli? Yaani kukaa katika hali ya ustaarabu, ukajua huyu binadamu ana matatizo, huyu binadamu anahitaji kusaidiwa kama mimi Ruta.
Mimi sitaki kesi, pambana mwenyewe na kesi zako. Wasije kwangu.
Lakini napenda nikwambie kitu kimoja tu, haya ni maisha na huu ni utaratibu mzuri sana uliowekwa na Mungu. Binadamu wote lazima wasaidiane, lakini ukishindwa kusaidia mimi, unamwadibisha Mungu wako aliyekutanguliza katika hii dunia. Haya matatizo mimi siyapenda, yani haya matatizo mimi napitia tu, lakini mapenzi ni shida sana, afu mapenzi ni hisia. Mimi Asha nimependa katika hisia kubwa katika hii dunia.
Utajua mwenyewe. Nishakwambia njoo umchukue mtoto wako, siwezi kumlea tena, nishafikia mwisho.
Sawa, lakini usinikatae kihivyo. Mimi bado Asha mke wangu nampenda sana.
Utajua mwenyewe.
Kumbe ni wewe. Umefuata nini hapa?
Nimetumia namba nyingine kukupigia mke wangu. Bado mimi nakupenda sana.
Mimi nahisi tushamalizana.
Hivi mwanamume mbona king'ang'anizi hivyo?
Lakini Asha, huu ni uso wangu. Nimekuja katika uso mzuri sana. Na kuomba turudi nyumbani tukamlee mtoto.
Sina shida. Hapa yenyewe pia ni kwangu. Na nikimtaka mtoto wangu nitamfuata kwa muda wangu, ila kwa sasa hivi niacheni nilala kidogo.
Lakini Asha, mimi sio mjinga kuja hapa. Nakuja kwa sababu mapenzi ni hisia, afu mapenzi ni upendo kutoka moyoni.
Sasa mimi sijakupenda. Yaani sikuhitaji. Kiufupi ndio maana nimetoka kwako. Kwa nini lakini Ruta unaendelea kunifuatilia?
Asha, hizi ni nyumba tu nzuri, lakini upendo wa kweli uko kwangu mimi. Kwa unashindwa mimi kunielewa Asha? Hebu niambie kosa langu ni nini?
Alafu Ruta, kile chumba chako na ili geti lenye thamani kubwa, hili geti, hela iliyotumika kutengeneza hili geti inaweza ikajaza chumba chako chote kile. Alafu unakuja unanipiga piga ovyo. Unataka nini?
Asha, ila wewe umekuja sura mtoto. Lakini nikwambie kitu kimoja. Ukija mara ya pili utakuwa halali yangu.
Haunitishi kwa chochote wewe.
Kunambi, yaani mimi nadhani unajua kesi ambayo inanikabili hapa, lakini mimi kuendelea kumwacha mdogo wako siwezi, na vile vile nikimshauri mdogo wako kwamba niondoke naye tukaanze maisha kijijini hataki. Kwa mimi nakuomba mbembeleze mdogo wako aungane na mimi nitoroke hapa, ili tukaanze maisha yetu kijijini. Sasa kila ninapomwambia yeye haelewi, kila ninachomwambia yeye hataki.
Shemeji, ngoja nikwambie jambo moja ambalo wewe unashindwa kuelewa. Hivi wewe sasa hivi upo kwenye matatizo. Asha hawezi akakubali akatoka na wewe mkaenda wote kijijini. Kwa sababu gani utamtafutia naye matatizo? Wewe kitu cha kufanya sasa hivi ni toa miguu yako hapa force uondoke, basi hivyo utafia ndani. Mimi nakwambia.
Nashindwa kuacha damu yangu mimi nyuma, afu nikatangulia mbele. Kumbuka mimi ni mwanangu na mdogo wako mimi nimemuoa kihalali kabisa, ni mke wangu wa ndoa, lakini nashindwa kumuelewa Asha wakati haya matatizo yananiacha peke yangu, na muda mwingine anatishia kabisa kwamba ataambia polisi kwamba mimi bado niko mle ndani.
Ruta, hivi una akili timamu wewe? Eh? Kwa nini unapenda kung'ang'ania kila siku kidonda kile kile? Kama mwanamke kashakwambia hivi ataleta maskari pale nyumbani, huyu anaweza kukukamatisha. Leo hii unataka kumchukua uende naye kijijini, una akili timamu wewe? Hebu muda mwingine acha kuwa kama fala, jisimamie kama mwanaume, fanya maamuzi kama mwanaume Ruta. Acha ujinga wewe. Leta masiala hivyo, wewe utaenda kunyea debe.
Sometimes naamua kufanya maamuzi magumu kwamba nikimbie peke yangu, lakini moyo wangu bado unakuwa na moyo wangu mimi wote umetawala upendo wa mdogo wako, lakini mdogo wako Asha yeye hata mwanae mwenyewe kumjali ni ngumu. Sasa unaposema mimi nikimbie niondoke nimwache mwanangu, na mimi ni damu yangu na siwezi kuiacha.
Kumbe wewe ni chizi, eh? Kumbe ni taira wewe. Hivi unajitambua wewe? Eh? Wewe nikuulize swali moja. Asha na jela, yaani kipi bora? Si mjinga huyu. Wamekuloga eh? Wamekuchezea chezea akili. Eh? Hao watu wamecheketua leo akili imekuwa kama nyama.
Hivi wewe unajiona nani kwanza? Umemwibia Ruta mke wake, kakatu analewa analia kisa wewe. Una kipi haswa? Hmm? Mrudishie mwenyewe mke wake.
Ngoja nikwambie kitu kimoja dadangu. Sawa. Kwa mara ya kwanza nakuona unaingia kwenye lile geti, nilikuwa nahisi labda umebeba pointi ya maana sana kuja kuongea na mimi hapa, lakini at the same time nakuona unaelekea kuzingua. Labda nikwambie kitu kimoja tu, siku zote hata sababu ina sababu, ndio maana ikawa sababu. Haya maisha unayoona wewe watu wanaishi, usije ukachukulia simple kahisi ni watu wanaishiishi. Huo ni mfumo, ni watu wametengeneza mipango maalum na namna ya kuishi. Labda nikwambie kitu kimoja, laiti ungetambua au ungejua utamu wa mke wa Ruta, sidhani kama ungesubutu kunyanyua kwato zako kutoka huko ulikotoka ukaleta hapa na kuja kuongea huo upuuzi.
Natamani ujue hata theluthi tu, yani upate kujua hata thamani kidogo tu ya umuhimu wa mke wa Ruta kwenye maisha yangu. Alafu unaonekana ni mwanamke unayejiheshimu tu, nikikuangalia na kilemba chako kama kiota cha ndege basi na kimwili chako hicho umekosa hata nyama na kuonea hata huruma. Wewe ungebaki huko ukafanya mambo yako, na kama ni Ruta amekutuma, mwambie hapa amenoa na hawezi. Labda kama ni wewe unanitaka pia. Utakuwa unanitaka wewe.
Nikutake kwa lipi ulokuwa nalo wewe? Kwa hizo ndevu zako au kwa jinsi ulivyo? Sina muda mchafu wa kutoka na wewe, sijui unaelewa?
Ah, okay.
Kama umemwiba wewe mke wa Ruta, sio mimi.
Mimi sina namna yote ya kuendelea kubaki na kuendelea kuongea na wewe. Kwanza ulivyo nikikuangalia kilemba chako kama kiota cha ndege, yaani naona nikakituko fulani tu mbele yangu. Mtu mwenyewe mchache, nyama huna, unakaa, unatamba, unajitanua mbele yangu. Sikia nikwambie. Tafadhali, wewe sio mshauri wa familia, wewe sio mwanafamilia ya Ruta wala sio mwanafamilia ya Aisha. Hata mama yake akija sasa hivi akasema sijui nataka mwanangu arudi kwa Ruta, mimi siwezi kukubali. Hilo la kwanza inabidi utambue kwenye mfumo wa ufahamu wako. Naomba uinuke, ukusanye hizo ngwalamba zako na utoke.
Na ndio mwache mke wa Ruta.
He! Aga. Sasa huyu unakamata hata unapiga wapi? Hichi si ni kijola tu kimekuja hapa. Aisha, utanipa kesi mimi mtaani hapa.
Unajua mimi vizuri?
Baba huyu, hebu niache basi, unaniumiza.
Nisikize, unachukuliaje mimi wewe?
Nisamehe Ruta.
Au nikuchinje?
Baba, kisu hicho kisu.
Koromeo au nikuchane chane au nikutoboe toboe au nikukate viungo vilivyo kwenye begi wewe? Hivi unajua maana ya mapenzi wewe?
Nisamehe baba. Nisamehe, narudi nyumbani.
Hivi unajua maana ya damu wewe? Asha. Hivi unajua mapenzi ni hisia? Au nikukate koromeo? Au nikuchimbe mimi wewe?
Nisamehe baba, nisamehe.
Asha, hivi unajua amekuvumilia sana? Au nikuchorechore kwa alama? Hivi anayekuona ni mzuri kwake, akuona una alama. Unaahidi nini?
Narudi nyumbani.
Unaahidi kitu gani mimi?
Narudi mimi babangu, narudi.
Au nikuchimbe?
Hapana, narudi. Oh. Narudi mume wangu, nitarudi nyumbani. Naomba nisamehe, nisamehe.
Una kisu kina hukumu nyingi sana. Lakini aliyetengeza hichi kisu alitengeneza kata vitunguu na kukata nyama. Lakini leo hii kilikuja kupoteza uhai wako. Nafanya hivi kukusamehe leo kwa sababu nakupenda. Hivi unachukuliaje mimi wewe?
Nisamehe babangu, nisamehe.
Nafikiri unajua mapenzi yanauma kiasi gani, na siku zote wahenga wanasema kidonda kama huna wewe huwezi ukajua maumivu yake, na kama kitanda ukilalia huwezi ukajua kina kunguni kiasi gani. Musti, kwa nini unamfanyia Ruta yote haya eh? Au maisha yako, pesa zako na muonekano wako ndio unafanya utambe kwa watu wengine kwa baraka Mwenyezi Mungu alizokujalia? Kwa nini una huruma? Kwa nini una haya eh? Wanaume hatuna principle hizo. Kwa nini unafanya hivyo? Unajua kabisa Asha ni mwanamke wa mtu. Kwa nini sasa umeamua kuchukua?
Zungu, zungu la unga, kunambi mchele, acha kuwa kama ambiele.
Amepanda farasi alafu anataka kupiga misele. Mimi ni mwanaume, sina chochote cha kuandafia kwenye maisha yangu. Hakuna kapuku la mbwa yoyote anaweza kunizuia kwenye movement zangu. Mimi ni kungwi, kungwi haogopi mkojo. Ningekuona uko sahihi sana kama ungeamua maamuzi ya kiume, ungemfuata Ruta na kumuuliza anakosa nini kwa mke wake. Kuna kitu mke wa Ruta anakikosa kwa Ruta, ndio maana akaja kwangu. Mapenzi hayaingiliwi, hata sababu ina sababu, ndio maana ikawa sababu. Muulize vizuri dada yako ana shida gani kwa Ruta. Halafu wewe ni mtoto wa kiume, wanaume wote duniani tumezaliwa na chembe jishki, inaitwa chembe jishikilie. Kuwa na nidhamu unapoona wanaume wenzio mbele yako. Nadhani umenielewa.
Ujue siku zote hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, na hakuna mwisho usiokuwa na mwanzo. Huu ni mwanzo wako, ila tambua mwisho wako unakuja.
Hata kinyesi sio mwiba, lakini ukikanyaga lazima utachechemea. Nenda kawaambie wale waliwao waliwa kenge.
Toka! Njoo. Unaleta nini ujinga wako hapa? Sikia.
Mpenzi nini lakini?
Sikia Aisha, sikia nikwambie. Mimi nina roho mbaya kuliko unavyofikiria. Mimi muuaji wa kisirisiri nitakuja kukua humu ndani afu nakuzika kimya kimya, hakuna mtu yote atakayejua.
Kwani mimi nimekosea wapi? Lakini ni bahati mbaya kutaja Ruta.
Mani mimi nimekosea. Wewe mpumbavu nini wewe? Hivi ni mara ngapi mimi naongea na wewe kuhusiana na wewe kumtaja Ruta ndani kwangu? Mara ngapi mimi naongea na wewe?
Bahati mbaya tu nimecheza kutaja jina, utanisamehe mpenzi.
Aisha, mimi sio mpumbavu kama unavyofikiria. Mimi sio mjinga kama unavyonifikiria. Yaani kukupenda usione kama mimi siwezi kumpenda mwanamke yote hapa mtaani. Mimi sio chizi. Afu mimi na roho mbaya kichizi ninapokuwa. Toka ondoka.
Baby, mimi siendi, mimi siendi.
Hivyo wewe mimi nikufanyie mambo mangapi? Mbona unanichukulia mimi kama kiazi? Unaona mimi ulizozo si ndo maana yake? Mimi nakuhudumia Aisha, umekuja hapa ulikuwa mweupe, ulikuwa unang'aa. Nimekuongezea umeng'aa, sasa hivi angalia unaanza kufuba kisa nini? Yaani umekuwa mpaka mweusi kapu ya mbwa wewe, mimi sitaki maisha hayo.
Lakini
Oya wewe.
mimi kuondoka siwezi.
Aisha. Aisha.
Sitaki.
Siongei mara tatu. Siongei mara nne. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili nakukataza humu ndani kwangu ukiingia sitaki kusikia jina la Ruta. Ruta Ruta mmeo huko sio kwangu mimi. Wewe mara ngapi nikwambie mimi unaona kama chizi unataka nipayuke kama hivi ndio usikie unaona asi ndio maana yake. Mimi sio chizi, mimi sio kichaa. Nimeshaelewa kwenye moyo wako mimi sipo, nampenda bwana wako. Toka, sitaki kukuona, ondoka.
Siwezi kuondoka.
Oya. Oya, ondoka.
Kumbe uko serious lakini nilijichanganya tu, naomba unielewe.
Moja Aisha toka. Mbili Aisha toka. Tatu Aisha toka. Mshanielewa, sihitaji kesi wala sitaki matatizo kwenye maisha yangu. Sitaki ugomvi na serikali. Tatua. Sijui ndio hivi, sijui ndio hivi utakuta nje. Toka. Ah, nenda. Toka.
Lakini
Nakuchukua neno na kubeba na kutupa usinione wewe. Mimi najitisha hapa na kutupa kwa nje ujue.
lakini
Oya, oe.
kwani
Oya, oya Aisha. Hebu nenda bwana, niondolee upuuzi wako. Toka. Nenda. Sikia wewe. Boya mmoja wewe. Mbona unanichukulia mimi kiazi? Nakaa na kustiri hapa mtaani mwanamke mwenyewe mbele ucheze nyuma utikisiko naona mimi kama boya, si ndo maana yake? Mimi sio bolizozo. Mimi nakwambia mimi sio bolizozo afu mimi oya mimi sio mtu mzuri kama wewe mwanamke njoo gusa ile geti tena kwa mara ya pili. Mama yangu ndio anajua mimi nani. Njoo gusa ile geti hata mara moja tunataka kujaribu tu hata kidogo. Mbuzi wewe. Jamii upumbavu.
Timago, muda mwingine unaposhauriwa na watu lazima uchanganye na akili zako. Kwa hiyo ushauri wako ulionishauri nimeona ni vyema, kwa sababu huwezi amini, nimetoka hapa na kisu nimemfuata Asha kuonyesha ubaya wake, lakini hisia zangu na msisimko wa mwili wangu na fikira zangu zilihitaji nimuue Asha pale pale, nimchinje chinje, nimtoe hata utumbo, nimchambue firigisi bandama, lakini Nimeamini uwepo wa Mungu upo, kwa sababu nikiendelea kuchukua maamuzi mkononi nazidi kugharimu maisha yangu. Kwa hiyo mimi maamuzi ambayo nimechukua, nimeamua kusamehe tu, kwa sababu mimi yule sikuzaliwa naye, nimekutana naye ukubwani. Kwa hiyo haina haja ya kung'ang'ania sehemu ambayo upendo. Mara nyingine ukiwa unalazimisha upendo unaweza ukajitia matatizo makubwa sana. Kwa hiyo mimi nimeamua kumwacha Asha, nirudi kwetu Bukoba nikaanze maisha upya.
Kwanza nikupe hongera brother kwa hayo maamuzi uliochukua. Ni maamuzi mazuri sana. Yes, ni maamuzi mazuri mpaka nimefurahia ndani ya moyo wangu kwa sababu brother, haikuwa kawaida. Haikuwa kawaida kabisa. Nashukuru sana. Huyu malaika alikuingia ni wa kheri. Kingine mimi nadhani brother, sitakuwa mlopokaji kwa hicho kitu ambacho nimepitia. Kama unavyonijua mdogo wako sina mbambamba. Pia nilikuwa naomba uchukue mwanao kamlee vizuri, kwa sababu huyu ndio nguzo yako kwa sasa. Yule mwanamke tayari ameshaenda. Ameshaenda na inaonekana kabisa hawezi kurudi. Kwa hiyo umefanya maamuzi mazuri sana. Mimi nikupongeze sana kaka. Pia nikutakie safari njema huko uendako, Mungu atakusaidia. Na pia usiache kumwomba sana Mungu. Usiache kumwomba Mungu kwa sababu yeye ndo anayejua, yeye ndo muweza wa kila kitu.
Asante sana, mimi nimekuelewa.